Wewe mjomba huku umetoka wapi? Mjomba kwa kuzulula, kama umekula miguu ya kuku.
Nimetoka kwa rafiki yangu mjomba.
Mjomba umetoka kwa demu. Mimi nakujua wewe mzee wa totozi. Eh bwana, mzee wa chuchu konzi. Chuchu saa 6 macho yanaita. Wewe unapenda totozi, unapenda mishangazi. Eh bwana, unapenda ile mitingi nyele, vimbaumbau mwiko wa pilau. Unapenda chini wewe kwa kuichapa. Kwa makini mjomba.
Hamna mjomba, ni rafiki yangu tu, nimekuja kupiga naye story hivyo mjomba.
Rafiki yako gani geti kali mjomba? Eh? Urafiki gani na geti kali? Wewe pangu pakavu tia mchuzi. Eh bwana, alafu unajifanya wewe geti kali, kwa hiyo mageti kali ndio una marafiki. Mjomba, kwenye geti kali mtu akiweka binti yake anafuga mbwa, nyuma anaweka banda la mbwa. Ushawahi kutoa mbwa bandani wewe?
Sijawahi mjomba.
Ah, utatoa mbwa bandani, mtu anaweka binti yake anamlisha, anamsomesha. Unaleta kisura sura chako cha mapenzi mjomba. Kwa makini.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa.
Oh, mimi nakuchana mjomba kwa sababu mimi nakupenda. Eh bwana, mjomba ni mama. Japo sina kijola, sidilia wala andawea. Sawa eh? Ehe, sina baya mimi. Na wala sina baya mjomba wako, sawa? Kuwa makini mjomba. Oh.
Jana nimenusurika chupu chupu ya kufa mzee. Nakwambia nimekutana na raia ya serikali. Oya. Sema nikapita. Kama unavyojua.
Sema mwanangu anakujibu sehemu moja yani. Hilo ndo tatizo lako. Yaani umekuwa mzembe mzembe sana. Umekuwa mzembe. Yaani usichokijua wewe ya uraia sasa hivi. Uraia wana hasira kali mwanangu. Yaani sasa nikutana na vibaka. Wewe unaona kama una kifaranga cha kuku vile. Makinika blaza. Utakupoteza mwanangu. Usipokuwa makini. Wakaso mwanaharakati mwanangu.
Wewe utapewa kazi. Nye vipi? Mbona kwa macho hayo? Macho kata za bajaji mnamwangaliaje mjomba wangu hivyo? Ah, jishikilieni bwana. Nye vipi? Nye mnajifanya 45 eh? Huu 32. Sio mnamwangalia mwangalia hivyo. Mnajifanya nyinyi makauzu. Mimi mwenyewe kauzu vile vile. Oi oi, bwana da, bwana kalinye kalinye. Mimi kauzu wa zamani. Sawa eh? Eh, mimi ndo muuni wa kwanza kanzu kuvalia mlegezo. Naita ambao kijinga hapo. Eh. Au anakudai mjomba?
Anidai mjomba.
Eh, mjomba usikuje ukawa umechukua demu wa mtu. Kuwa makini mjomba, usilete kisura chako cha mapenzi kwa mademu za watu. Mke wa mtu sumu, demu wa mtu sumu. Yaani hapa duniani mjomba, kuwa makini, eh? Usichukue hela ya mtu, eh bwana, usidhulumu mtu. Alafu usichukue mke wa mtu, wala hata usichukue mademu wa watu. Unaweza kupima oili mjomba. Oh.
Sasa mjomba, mimi nimekuelewa. Naomba twende nyumbani.
Twende? Haya mjomba, kuwa makini. Kuna wazee wa kupima oili, alafu kuna vilainishi. Kuwa makini, sawa mjomba? Utawekwa kwenye kundi la masharobaro. Eh bwana, wazee wa visura vya mapenzi, kulamba lipsi.
Sasa sikiliza. Hiyo kesi. Mimi nipo mzee. Wale poa tu tunaishi nao.
Hayo ndo maneno sasa. Nakubali. Sawa.
Vipi sasa mbona fegi leo?
Inafika mwanetu hii, umeona bado kabisa. Makinika bro. Usipokuwa makini utakupoteza. Tuchimbe mwanangu.
Usiku wanalia mita kimya, moto wa chuki unawaka chini ya mbingu. Nilipigana vita bila silaha, lakini moyo wangu ulikufa kwako. Macho yako yalikuwa mwanga wangu kwenye damu na maumivu ya dunia. Kila hatua nilipiga gizani, nilikuwa na kulinda kimya kimya, na kama dunia itanigeuka, nitabaki kivuli chako, hata risasi zikinitafuta.
Kwa nini unaamua kumfanyia hivyo vitu?
Nirudi tu katika swali lako. Kwa nini nimeamua kumfanyia hichi? Nalipa kisasi. Kanikosea sana. Lazima nimfinye.
Hivi kwa nini unapenda sana mabifu wewe? Alafu huyo mtu ni nani kwani?
In the shadows we survive.
Mbona unatabasamu? Unamfahamu?
Usiku wanalia mita kimya,
Ndio kwanza nimemuonea kwako. Kwa hiyo simjui.
moto wa chuki unawaka chini ya mbingu.
Nakuamini sana. Ndio maana nimekushirikisha kwenye hili. Nitaomba msaada
Nilipigana vita bila silaha,
juu ya hili ili mradi niweze kufanikisha jambo langu.
lakini moyo wangu
Sawa, pia.
Niambie kitu chochote.
ulikufa kwako.
Haya, mimi sina neno.
Basi sawa, naomba niwahi kidogo. Tutawasiliana.
Macho yako yalikuwa mwanga wangu kwenye damu na maumivu ya dunia.
Abuje huko juu.
Kila hatua nilipiga gizani, nilikuwa na kulinda kimya kimya, na kama dunia itanigeuka.
Kifo chako kinakaribia hivi punde na hakuna yoyote wa kukusaidia. Wewe ni sawa na maji tu yaliyotulia tuli kwenye mtungi na kutibuka kwake mpaka utekaka.
Nisamee bro.
Ni kipi kitamu kati aliyetenda katendwa, kwa hisia kali akapotezewa na kuvimbiwa? Ni kipi kitamu?
Nisamee bro.
Fuata maelekezo. Ukifika pale, wewe mfungue tu, hakikisha sura yako asiione, maana ni mtu hatari. Sawa? Na usiongee naye lolote.
Sawa, nimekuelewa.
Haya, fanya hivyo basi.
Nikusamehe. Nitarudi tena kuja kuchukua jibu langu. Bado hujanijibu. Ni kipi kitamu? Nakuuliza, ni kipi kitamu?
Nisamee bro.
Bado hujanijibu. Nitarudi tena nije kuchukua jibu langu. Ukinijibu nitakuachia huru. Wewe lazima ufe.
Wajofu, kwa mjomba akafa kifo kibaya.
Cha kushangaza zaidi, yule muuaji kaacha karata hizi, karata tatu.
Karata?
Eh. Hata tueleze muuaji ana maana gani kwa hizi karata tatu.
Hizo taarifa mimi nimezisikia, ila naomba tuwe makini.
Eh. Umakini unabidi uongezeke. Si unajua ilivyo sasa hivi? Oh, sasa hivi maujude tu. Masuala majumbani, si ucheza kamari, si ucheza karata. Oh, cha kuwajao. Nipata.
Dada samahani.
Bila samahani.
Kuna jambo naomba unisaidie kama utojali.
Sawa, nitakusaidia.
Ombi langu ni kunitoa eneo hili, maana kwangu naona sio salama zaidi.
Nimekuelewa na sihitaji maswali mengi. Twende.
Ni kweli unachokisema. Ndio maana nimeona sungusungu anapita kila kukicha kutangaza hili swala, tusije tukapotea kama alivyopotea mwenzetu.
Sasa mimi nakupa taarifa wewe kwa sababu hujakuwepo. Mimi kitu kinachoendelea hapa nakifahamu. Sasa shida sisi watu tulioiona sasa. Tumeongeza umakini kuliko hata wewe.
Naona kuna mtu anakufuatilia.
Ni kweli nafuatilia, lakini nahitaji msaada wako kuliko unavyofikiria.
Usijali, nitakusaidia.
Lakini natamani kukuambia kinachonisibu zaidi.
Wala usipate shida kunielezea, nafahamu kila kitu. Hata hapa tulipo pia sio salama sana. Twende.
Silent love in the shadows we survive. Usiku wanalia mita kimya, moto wa chuki unawaka chini ya mbingu. Nilipigana vita bila
Mke wangu, kwa tukio lilotokea hapa mtaani la mauaji ya kinyama, sisi tumeitishwa na mwenyekiti kikao. Yaani mimi nimechaguliwa kuwa sungusungu mkuu.
Mume wangu bwana, mimi nilijua tumeongea mambo ya maana, kumbe ni hilo.
Ndio maana mwenyekiti amekiitisha kikao na kutuchagua tuwe walinzi shirikishi katika mtaa wetu.
Nilipigana vita bila silaha, lakini moyo wangu ulikufa kwako.
Dada, kwa nini uliamua kunisaidia? Maangali unafahamu.
Nimeamua tu kukusaidia kwa sababu binadamu tumeumbwa kusaidiana. Au kuna vibaya mimi kukusaidia wewe?
Mimi sema tu nashukuru kwa sababu ni wanadamu wachache sana wenye roho safi kama wewe.
Sawa, wala usijali. Kuna muda mtu anaweza akabeba msalaba wa mtu ama kwa kumjali au kwa kumfikiria tu. Kwa hiyo usiwaze sana.
Sawa, lakini umenisaidia. Sijui hata jina lako, sijui unaitwa nani.
Naitwa Shem.
Sawa, mimi naitwa Boris. Lakini ajabu sana, kila nikihitaji kukuambia kwamba kilichonisibu ni nini, unanikanusha.
Tulia tu, utaniambia mbele kwa mbele.
Mapenzi haya hayatakufa.
Mbona usiachane na hizo habari?
Lazima tuonyeshe ushirikiano na haya mauaji yametokea mtaani kwetu, lazima tuonyeshe ushirikiano kwa jeshi la polisi.
Sasa mume wangu, ikiwa muuaji hujui anatumia silaha gani, haya nyinyi mna silaha gani?
Si magongo mke wangu, wengine wana mawe. Hivi nafikiri atatoka mtu hapo?
Mume wangu, mimi naona kama uachane na hizo habari kwa sababu nakupenda sana, tunakuhitaji.
Wezumba, Wezumba. Wewe zima data eh?
Bi sikuelewi unamaanisha nini sasa?
Unielewi? Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 15.
Na uliniahidi nini?
Ah, mkubwa ushaanza tena. Yaani wewe mapema kabisa saa hizi ndio kwanza watu ndio kwanza tunataka tutoke tuende kwenye mihangaiko. Wewe leo vipi? Bi mkubwa tulia. Siku haijaisha yani. Eh? Wewe tulia paka ifike jioni ndio uje kuniambia Zumba vipi mbona leo hivi na hivi, mtu akuweze chochote kitu ndio uanze kufoka sasa. Wewe subiri yani. Ikiingia usiku kiza nini ndio uje hapa. Uniambie Zumba vipi kuhusu langu afu ndo unisikize sasa misondo ina na kupangiliaje?
Ah. Ulipokuja pale ulikuja mstaarabu mikono nyuma. Sasa hivi tena umeshajiona umeingia ndani ya mjengo humu unaishi tu kwa amani na unataka kuniletea tena mambo ya kujuana, si ndio? Sasa nisikilize bwana. Wewe nenda kwa unakokwenda. Ukirudi hapa na kodi yangu mkononi. Yaani sitaki kusikia habari nyingine yoyote yani.
Sasa bi mkubwa sikiliza. Eh? Wewe sio kwamba wewe kwamba ukae hapa mimi unisubirie sababu hujui mimi naweza nikaenda huko nikarudi saa ngapi. Unaelewa sijui? Na huko napokwenda huko sijui kama nitapata au nitakosa. Unaelewa? Wataona kama mguu wa kutoka mtume ameuombea. Kwa hiyo subiri hapo mambo baraka za Mungu zishuke, blessing nini fresh, niende huko nipige zangu mitikasi, nikirudi hapa nikupe midusko. Hivi mwana kipindi zamani mbona ilikuwa fresh tu. Ikifika tu muda papi mkubwa wa hela yako hapa na kuongea. Uko na hivyo sasa hivi mkubwa mambo yenyewe hayaeleweki yani huko nani kwenye huko ni jao huko rodi.
Wasema nini wanangu? Oh, sasa hivi maskani imekuwa fezea yani dharau. Oh, unajua mwanetu kapotea yani ile afu kapotea mbele ya macho yangu yeye namwangalia yani. Oh, tukopo chini pale maskani mjumbani mle. Dakika ya mwisho amekuja pale anakuja kuniambia ola hii asije amemtoa nini na nini. Nikamwambia makinika mwanetu. Namgongea fegi mwanangu. Wewe mwanangu katokea kava mpaya mwanangu kamkaba ndo mazima mwanangu kapotea kabisa.
Hapo napajua hapa. Acheni mapepe, nye vipi? Hapa ndo atengo unajua kama mshambota na uzingu wa bangi hapa. Sasa mbona kama hivyo sasa? Acheni uoga.
Sasa mwanangu unajiaminisha sana. Afu usiamini hivyo. Yaani usichokijua huyo mtu mwenyewe nilivyomuona yani anaonekana macho tu.
Wewe unapajua hapo wewe. Hoja kumuumiza mtu ni mwana wetu, mbona kama mapepe sasa?
Oh, mwambie mwanao utakuja kukukosa unajua.
Yaani umeona hapa? Kama vipi bwana? Tondokeni. Hapa yenyewe ishakuwa sogodo.
Wamesiondoke hapa.
Sema nini kwa choma botoli hapo tuzimue kutembea.
Mwanangu hapa mimi naona uchawi atakuwa shilibuto lenyewe kwanza.
Ah, wewe mwanangu unaogopa hata simizi wakati wewe mwanajeshi mwanangu.
Ah. Wewe sikiliza mzee. Wewe simizi ndo alimuua tembo.
Wacha tuvute.
Mwa botoli ile.
Yaani ndio hivyo. Wewe subiria tu hapo kama siku ngapi, kama siku mbili tatu hivyo nisikilizie tu. Mimi nije hapo nije kukupa hela yako kwa sababu mkubwa unakuwa kama vile mangu nang'aka kishenzi nyumba yenyewe kama hii rafiki yangu. Watu wana magorofa huko, sio nyumba kama hii rafiki yangu. Nyumba yangu sisi tunasaidiana tu, mkubwa nikupe kodi na mimi nikae zangu nikae zangu ubavu.
Eh? Leo hiyo. Leo umeshakuwa tunakustiri, si ndio eh? Sasa nisikilize. Wewe unachukulia mimi unaniweza yani? Unaishi unavyojisikia au unatoa kodi unavyotaka. Sasa nenda kunakokwenda. Usiporudi na kodi yangu, humu ndani uingie. Utakuta vyombo vyako viko nje. Wewe usichukulie mimi unaniweza, mimi mwenyewe jao vile vile.
Usisikie kwa mkubwa, mimi naye wangu tunaelewana au vipi mkubwa? Yaani hivyo wewe subiri bi mkubwa au sio? Subiri subiri. Mbele fulani hivi nikuletee hela yako.
Huyu vipi huyu? Nachukua ananiweza mimi.
Karibuni sana. Labda tu nikuulize swali. Maumivu ya usaliti ni kama yapi?
Kisu au risasi?
Ngwale, nipatie.
Nahitaji uniambie ukweli. Inaonyesha zaidi kabisa wale watu unafahamiana nao.
Mimi hamna kitu ninachokuficha wewe. Asiwezi kuwa upande wa mtu mwingine. Mimi siku zote niko upande wako.
Nitaamini vipi?
Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado uniamini?
Shani, mara kadhaa huwa nakwambia nahitaji uniambie ukweli, lakini unanificha.
Si nimeshakwambia. Usijali. Mimi kila kitu nakijua. Kwa hiyo tukifika sehemu nzuri tutaongea.
Shani, kila nikihitaji kuzungumza na kukwambia kitu gani kinachonisibu, wewe unanikanusha. Hii imekaaje?
Hata hivyo pia hapa sio sehemu salama. Kuna sehemu nataka nikupeleke. Basi ndio itakuwa salama kwako. Umenielewa? Twende.
Macho yako yalikuwa mwanga wangu kwenye damu na maumivu ya dunia. Kila hatua nilipiga gizani, nilikuwa na kulinda kimya kimya.
Nakwambiaje? Acha kunizungusha kama tairi. Wewe una vitu vyangu. Una vitu vyangu kabisa. Kwani unanizungusha kama tairi la gari jamani? Mwenzio nina upwilu. Yamenifika hapa nina ugwadu kweli kweli. Eh bwana.
Hivi wewe Mwakatobe, wewe unataka uambiwe lugha gani ili uelewe?
Hmm? Jamani, una roho ngumu. Yaani dada mweupe lakini una roho nyeusi. Kwani unanyima nyima mimi jamani ulichopewa na Mungu kumnyima mwanaume dhambi? Nimechoka mimi kuhangaika na vitoto vya 2000 bwana. Havijui hata kujisafisha. Wewe mshangazi, tipwa tipwa mvivu wa nya. Eh bwana, nipe bwana, nipe kidogo nichangamshe damu na ugwadu.
Sikilize. Usinifuatilie, usinisumbue na ukiniona usinisimamishe.
Wewe mimi na hela zako, uliza mtaa. Ngoja, ngoja. Wewe nenda. Simu zitaita.
Chef.
Simu zitaita sawa? Una bwana acha domo kaa pochi. Nyie. Nyie wauni. Nyie masela. Nyie msijifanye wauni nyie. Sawa? Msijifanye nyie viburi. Nyie ndio kizazi jeuri eh. Mimi mwenyewe muuni vile vile. Yaani mimi ile 45 yani ile oi oi eh bwana da eh bwana oi oi 45 yani hizo. Hizo 45 mimi msela. Alafu ukiniangalia kwa mbali 32 chekelea maovu yani oi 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 minjiksi. Nimeleta mambo ya kiuni. Eh bana, siku ya tatu leo mjomba wangu sijamuona. Mjomba wangu yuko wapi? Na nyinyi ndio mnamwangalia sana mnamtamani. Nyinyi mnajifanya watu wasiojulikana eh. Mjomba wangu yuko wapi? Naongea na nyie, nyie matango, nyanya, pilipili hoho, vitunguu nyie. Sema nini? Mimi namtaka mjomba wangu. Siku ya tatu simuoni mtaani mjomba wangu. Alafu mimi mwenyewe nitakuchafua vile vile yani. Eh? Msinifahamu kanirudisha jela. Mimi kilichonirudisha kilichonipeleka jela, nikiwaambia nyenyewe mtakimbia. Mimi niliua. Mimi nimeua mimi. Nimeua.
Kaka, huyu mzee anaonekana kama anaukula nina fulani
Ndani yake. Na sio kula nina tu. Nikimwangalia vizuri ana ndida.
Ndida? Nani ana ndida? Liangalie linalo kama shenge. Shenge shenge tena. Unaashwa eh? Unaamua kukunwa eh? Nitakubutua, nitakupiga ngumi hiyo na kupiga ngumi moja kila ukiikumbuka katika maisha yako unaikwepa.
Kula mbuzi kambao. Kila mbuzi atakula urefu wa kamba yake. Wewe fanya unachokiweza sasa.
Usinitishe wewe, mimi ningekupa kamba yangu utakula eh. Mfungue zipu nitoe kamba yangu, acha mbaki kijinga eh. Mjomba wangu yuko wapi?
Haina haja kubishana na mtu ambaye anashindwa kuzicontrol tu akili zake. Tuondoke.
Nyi wachumba tu msinitishe. Na mindevu yako hiyo kama fagio la kuzimu.
Sikia. Sisi ndo wale ambao tuloshindikana na ibilisi. Yaani ibilisi mwenyewe sisi katushindwa. Kwa hiyo chunga sana, tutakutoa damu.
Mwana mtu wa damu nani wewe? Mimi shetani jitu la motoni. Mimi nina roho mbaya kweli kweli. Mimi natafuna mkaa na jamba giza totolo. Sasa naambiaje? Na hapa masaa 24 tu. Mjomba wangu asipoonekana, eh bwana, mtanjua mimi nani? Mimi natumia polipo short short amba. Na leo usiku amlali. Mimi nawalaza makaburini. Mshai kufinywa na wachawi nyie. Mnafinywa na mizimu leo usiku.
Wewe wanga wanawafinya. Mjomba wangu mimi, mjomba wangu nampenda kweli kweli, nyinyi mnamchukua mjomba wangu, mnajifanyia watu wasiojulikana. Mimi nitawaonyesha. Mimi mwenyewe msela nitawaonyesha. Wauni mmejifanya wauni. Sasa sijui nikamtafute mjomba wangu au nimfuatilie Totos. Ah, ila nina upwiru. Ngoja nimfuatilie Totos mjomba wangu baadaye.
Na kama dunia itanigeuka, nitabaki kivuli chako, hata risasi zikinitafuta, mapenzi haya hayatakufa.
Ah, mwanangu karibu.
Aya, asante.
Karibu mwanangu.
Haya, shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo.
Marahaba. Vipi, mbona kama unakuwa una wasiwasi wasiwasi vipi?
Hamna, nimekuja tu hapa na rafiki yangu nilisoma naye chuo. Sasa kuna kitu nilikuwa naomba unisaidie.
Ah, sawa. Karibuni ndani sasa, mnaishia nje kwani? Karibuni.
Silent love, tulipendana kwenye itani ya giza.
Ilikuwa tayari kabisa tushamweka kwenye target. Imekuwaje mpaka ametutoka?
Kuna usaliti umefanyika. Shani ananizunguka, maana yeye anajua kila kitu. Nilimshirikisha kila jambo kwa sababu ni mtu wangu wa muda mrefu na namwamini pia.
Kaka, kwa nini unapenda sana kuamini wanawake wakati mwanamke ndo alosababisha Samson akaingia kwenye mateso? Mwanamke huyo huyo ndo alosababisha mpaka baba yetu Adamu akaingia kwenye majaribu. Kaka, usipende sana kumwamini mwanamke.
Haya mwanangu, nakusikiliza.
Shangazi, kama nilivyokuambia, huyu rafiki yangu nimesoma naye chuo. Kwa hiyo amepata na matatizo kidogo, nilikuwa naomba akae hapo kwa siku mbili tatu, ili mradi mambo yake yakikaa sawa, atatoka.
Ah. Sawa, mimi nimekusikia. Atabaki hapa kwa siku mbili tatu hizo mlizosema. Mkiweka mambo yenu sawa, basi ataenda, hamna shida. Karibu sana mwanangu.
Asante sana shangazi.
Ah, mimi nilipokuwa nakuona unaogopa ogopa, ngajua labda ndo unaniletea tena mkwe huja kunitambulisha mwanangu.
Hamna bwana shangazi, ni rafiki yangu tu.
Sawa. Ehe, unaitwa nani mwanangu?
Ah, naitwa Boris.
Aha. Sawa sawa. We mwenyeji wa wapi labda niulize?
Shangazi, jamani, hata mtu hajapumzika anaweza kumuuliza maswali.
Si nataka kujua mwanangu.
Huyu yupo, tutamuuliza hata siku nyingine.
Basi sawa, hamna shida.
Aya shangazi, mimi naenda, sio mkaaji wala nini, nitakuja kuona baadaye au kesho.
Haya sawa.
Bye.
Ni kweli nimejifunza kutokana na makosa, lakini nina mpango dhidi yake, mpango ambao mkubwa sana. Lazima nitie mbaroni.
Nimeipenda hiyo. Nani huyo?
Shani.
Shit.
Ananithibitishia kwamba yeye ni msaliti.
Ah, najua cha kufanya.
Bila silaha, Lakini moyo wangu ulikufa kwako. Macho yako yalikuwa mwanga wangu kwenye damu na maumivu ya dunia. Kila hatua nilipiga gizani, nilikuwa na kulinda kimya kimya, na kama dunia itanigeuka, nitabaki kivuli chako.
Bado hujanijibu. Ni kipi kitamu?
Kuna jambo naomba unisaidie kama utojali.
Sawa, nitakusaidia.
Ombi langu ni kunitoa eneo hili, maana kwangu naona sio salama zaidi.
Nimekuelewa na sihitaji maswali mengi.
We Feti, hebu leta hiyo redio tusikilize taarabu, muda ushafika.
Abe, Redio haina chaji.
Jana nimeichaji.
Basi sawa.
Mimi ninavyopenda taarabu, ndo maana jana niliichaji mapema.
Wewe tena.
Vipi mzee, mbona sukuma kama hivyo?
Unajua nilichokuitia?
Mimi sijui ulichonitia nini.
Mtu wetu yuko wapi?
Mtu wenu? Mtu gani?
Tunakupa siku 2 tu tuweze kumpata mtu wetu. Kinyume na hapo, tutakutanguliza kwa ziwai siti za ahera. Sawa sawa.
Jeshi la Polisi Mkoa wa Dar es Salaam linaendelea na uchunguzi wa tukio la mauaji ya kikatili lililotokea katika wilaya ya Temeke, kata ya Mianzini, mtaa wa Mponda. Kwa mujibu wa taarifa za awali, mwili wa marehemu ulikutwa mapema leo asubuhi katika mazingira ya kutatanisha, huku ukiwa na dalili zinazoonyesha kuwa mauaji hayo yalitekelezwa kwa umakini mkubwa na mtu mwenye uzoefu wa kuficha ushahidi. Mtu anayedhaniwa kuwa muuaji aliacha karata tatu eneo la tukio kabla ya kutoweka bila kuacha ushahidi mwingine wowote. Uchunguzi unaendelea huku mamlaka zikijaribu kubaini utambulisho wa muuaji pamoja na lengo la muuaji.
Nadhani unajua hiki kicheko kina maana gani.
Unajua kinamaanisha nini?
Sijui.
Wewe ni mwelewa sana.
Ina maana lile tukio lililofanyika wameamua mpaka kurusha kwenye vyombo vya habari.
Isirushwe mchezo, tukio kubwa linatisha. Ngapi mwenzako? Saa 12 tu ndani. Dunia sasa hivi ishaharibika shoga yangu.
We saa 12, mi saa 11 tu nipo ndani mwenzio.
Asemaje akikupigia?
Huyo shemeji yako na mbroku.
Acha we.
Eh.
Haya basi.
Moto wa chuki unawaka chini ya mbingu. Nilipigana vita bila silaha, lakini moyo wangu ulikufa kwako. Macho yako yalikuwa ng'ongo.
Kama kawa Zumba.
Good mwanangu.
Oa vipi mdogo janja? Kama kawa. Sana. Fresh, naona kitambo sana.
Muda mwanangu. Unajua jamaa wangu mbanga za hapa na pale.
So poa. Nielekeze.
Alafu la mwewe. Wewe mwanangu mbona kama unakuwa kama hivi mwanangu? Yaani wewe unakuwa kama vile mwanangu sio muuni, yani kama sio mtoto wa kiume mwanangu. Unayumba, unazingua kishenzi mwanangu.
Kivipi tena mwanangu?
Wewe mwanangu tokea dada yako aolewe mwanangu umeenda siku moja tu. Alafu siku zote hizi zote mwanangu wewe upo kimya tu mwanangu, mzingatio yani kwake uendi, akipiga simu ushiki wala nini mwanangu, ndo nini mwanangu kama hivyo. Kwamba wewe yani wewe uko busy na issue zako tu yani. Hata kumfuatilia yeye dada yako kwamba vipi na anaendeleaje kule kwa shida gani kuna nini na nini, yani wewe hilo hujali. Yani wewe uko busy tu na mambo yako.
Shangazi, inawezekana vipi sasa?
Yaani hapa mimi mwenyewe hata sijui. Maana nilitoka kidogo kwenda dukani, narudi hapa sikute mtu.
Sasa atakuwa ameenda wapi?
Kiukweli mimi mwenyewe hapo hata sijui.
Au amemfuata?
Sikia Zumba. Umeona mimi sio kwamba sipendi kwenda kwa sister. Yule mimi sister. Sema shemeji ana mambo ya Kiswahili kishenzi yule mume wake. Sometime moja mimi nikiendaga pale ananimind kinyama. Sasa kuna muda mimi naamuaga ile kujitenga pembeni, yani kwamba ile kulumbuzi kambao. Kwa maana kila mbuzi atakuwa urefu wa kamba. Si unajua? Yaani hivyo yani. Shemeji Mswahili sana.
Sasa ndugu yangu mimi nikwambie kitu kimoja. Wewe pale haumfuati shemeji yako. Unafuata nani? Yule dada yako. Yule ndio ndugu yako. Unaona mimi na yule na udogo janja. Yaani maana tuko hivi yani kama vile pacha mwanangu. Muda wote tuko hivi yani. Mimi nikienda huku niko naye, nikienda huku niko naye, mimi simwachi. Sababu najua huyu ni ndugu yangu. Alafu damu nzito kuliko maji. Yule wewe ni nani? Dada yako. Alikuwa ni muda wote uwe unamzingatia, unamwangalia. Lakini ukisema usi shemeji mkule, shemeji jao, si nini, wewe shemeji yako achana naye. Umfuate yeye pale.
Poa mwana. Mimi nimekuelewa. Mimi natafuta tu siku nikipata time nitaenda.
Sio kwamba useme kwamba upe time, yani sasa hivi kutoka hapa yani mguu wako kutoka hapa hadi kwa dada yako mwanangu. Ukisema kwamba sijui utafute siku na kwa sio kweli.
Okay, mimi nimekuelewa. Sema ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa naenda pita kati mwanangu, ninaenda kuangalia mishemishe zangu nini baridi.
Ah, bondeni.
Yeah.
Fresh mimi kwa naelekea huko.
Au sio?
Kama vipi twenzetu kupiga story mbili tatu.
Poa baridi.
Fresh wajanja.
Wamemfuata? Wakina nani?
Ah, shangazi nakuja.
Hapa kutakuwa kuna kitu. Nasema wamemfuata mtu. Ndio mbona ananichanganya. Haya.
Ehe, shoga yangu Chikungu. Nimekuja kukumbusha shughuli yetu ile ya tarehe 12 mwezi wa 7.
Shughuli?
Ndiyo. Na maana umesahau ndugu.
Ndio nimeshasahau kabisa kama kuna shughuli.
Usiku wanalia mita kimya,
Wapi wewe udugu? Yaani mpaka sare pia ishatembea.
moto wa chuki unawaka chini ya mbingu.
Shoga yangu. Yaani nilisahau kabisa. Yaani unajua mambo mengi.
Nilipigana vita bila silaha,
Yaani kichwa kinakuwa kina mambo mengi. Si unajua tena sisi wanawake. Yaani bora umfanya la maana kuja kunikumbusha.
lakini moyo wangu ulikufa kwako.
Sawa. Mimi na wewe tena.
Habari zenu,
Nzuri. Karibu.
asanteni sana. Mimi nilikuwa namuulizia mtu mmoja anaitwa Shani, sijui nimemkuta.
Shani, hapana. Shani hayupo.
Osh! Nilipita nyumbani kwake lakini nikaelekezwa hapa ni kwa shangazi yake. Ni kweli au sio kweli?
Eh, ni kweli. Hapa ni kwa shangazi yake na shangazi yake ni mimi hapa.
Mm.
Vipi babangu, kuna tatizo?
Wala hakuna tatizo. Mimi shida yangu kubwa sio Shani. Shida yangu kubwa mimi ni mtu mmoja anaitwa Lamwewe. Endapo kama nitampata Shani, basi Lamwewe anaweza kaa katika mikono yangu. Na wala msifiche chochote. Shani yupo au hayupo?
Shani hapa babangu hayupo. Kweli mimi ni shangazi yake, na hapa huwa Shani huwa anakujaga tu mara moja moja, hakai hapa yeye Shani. Na pia kuhusu hilo Lamwewe nasikia sikia tu hilo jina, ila kiukweli sijabahatika kumuona huyo mtu, kwa hiyo simfahamu.
Lamwewe unamsikiaga, si ndio? Oh, safi. Sawa. Mimi hakuna shari wala hakuna ubaya wowote. Hakikisha Shani anapatikana, kwa sababu Shani akipatikana mimi naweza nikampata Lamwewe. Lakini kama ukificha lolote, basi hapo ubaya unaweza ukatendeka na lolote linaweza likatokea. Ah, Shilagoma. Kwaherini. Niwatakie mchana mwema.
Sawa sawa babangu.
Huyu ni nani huyu? Inaonekana sio mtu mzuri. Anamuulizia mwanao.
Shoga yangu, Shani sikafanya nini tena? Na yule Lamwewe anayemtaka mimi hata simjui.
Silent love. Silent love in the shadows we
Si nilikwambia kuwa hauwezi kunikimbia mimi. Maneno mengi huleta fitna. Heri ya maneno machache lakini yenye maana kuliko kuimba wimbo usiokuwa na vina. Ni kipi kitamu? Bado hujanijibu swali langu. Narudia tena kwa mara nyingine, ni kipi kitamu kati aliyetenda akatendwa kwa hisia kali akapotezewa na kuvimbiwa? Ni kipi kitamu? Mpaka unijibu swali langu. Huwezi kunikimbia maana mimi ni kama jua au mwezi, popote nipo. Unaweza kukimbia au unahisi kwamba unaweza ukafanya jambo lolote alafu mimi nisijue? Sasa leo nahitaji kwamba nikurudishe kule ulipotokea. Unajua ni wapi? Tumeumbwa kwa udongo, tutarudi kwa udongo. Ongea hiyo kauli, sema tumeumbwa kwa udongo, tutarudi kwa udongo. Tumeumbwa, nijibu. Tumeumbwa.
Silence. Silent love in the shadows we survive.
Umeona mwanangu ule mwanao ule. Ule mwanao ule kinabo ujue. Mwanao ule mbelo, mimi nakwambia kila siku mwanao kunguru, sema hata kuniamini. Umeona sana hata story gani hapa maskani sasa. Mimi nakwambia jambo jambo ukweli unaona na baridi.
Mtoto mapepe. Afu ndo mwanao kweli yani. Angalia mbona watu kama wale pale. Watu akishua tatizo lako. Unapenda sana kutembea na akishua. Mboga saba mtoto. Wewe unaona sura yake ya mama. Ndo mwanao mwenyewe yani muda wote ile. Angalia kinywele chake kile. Sasa yenyewe sana pia anasuka yule Aisha yule. Ule kafana Aisha yule mapepe, anaogopa auni. Memsupport hivyo hivyo mwanao.
Kweli. Sasa sikia mwanangu. Mimi sika namfagilia yule. Sasa umeona kitu nilichokifanya? Yaani nimefanya nini unajua? Nimemfukuza yule. Yojo kashakuwa kunguru mpaka dakika hizi unajua. Alafu dakika za mwisho maskani anaenda kuletea nini? Nyungu. Ndio maana nikamfukuza kisiye aondoke. Mbona kashaondoka?
Afa ndio stori zake za kimausho ya usho maskani. Muuaji. Matukio mangapi anajua nimefanya mimi? Anajua mtu matukio mangapi nimefanya mimi? Eh? Nishamkata mtu masikio. Yaani ndio stori za muuaji. Wa muuaji sasa nataka tatu asemaje? Tunacheza jokeli hapa maskani sasa kitaka zake. Unasemaje? Kitaka zake tunacheza jokeli hapa. Mshamba ya rafiki yangu anatisha muuaji. Mbona nijua mimi? Mimi kitu gani kisonijua? Mwambie mdogo wako asende stori zake za kimiausho hapo ujue. Yaani na uwaji wake wote kitobo tu cha kati babu.
Ni mara ngapi nimekuambia usinifuatilie? Nimeshakwambia sikupendi, sikuhitaji, wala sikupendi, yani sikutaki kwa chochote kile. Nimeshakwambia nina mtu wangu ambaye nampenda na wala sio wewe, yupo mmoja tu. Naomba unielewe katika hili. Kuanzia leo ukiniona, nione kama kituo cha polisi. Sijui umenielewa? Mshenzi wewe.
We survive. Usiku wanalia mita kimya, moto wa chuki unawaka chini ya mbingu. Nilipigana vita bila silaha, lakini moyo wangu ulikufa kwako. Macho yako yalikuwa mwanga wangu kwenye damu na maumivu ya dunia. Kila hatua nilipiga gizani, nilikuwa na
Afu ndiye mbona ukimsupport support kwa utimbi hapa maskani, mnaomba muziki ujue mtoto.
Sasa sikiliza mwanangu, afu umeona pigo hizo unavyoleta na wewe ujue za kinene unajua, afu unajua unaelewa. Usiniletee mikola kama hiyo unajua. Afu mimi nikuta hapa maskani. Umenielewa? Mimi umenikuta. Afu mimi nikiongea itabidi usiongee maneno mengi, kausha.
Sasa nimekukuta afu nashirikiana na mtoto mapepo ile pale unapoa.
Yeye nashirikiana naye. Yaani wewe umenikuta yeye kanikuta, sio nashirikiana naye. Mimi ndio maana nikamfukuza yule pale, unajua umekuja yule tunaongea kisi yeye ndio kitu uzima. Baridi hapa, sikiliza, toa kitu. Mimi ngoja nikakojoe kwanza nikalimwaje koji.
Baridi mwana nikuta bana kanizungushe mdundo ujue.
Fanya hivyo.
Moja! Kuba basenke. Tuto choko ine. Hauna story au?
Nini sasa mzee? Mbona mbio? Au nawe kunguru mzee sasa hivi?
Wewe mtoto wewe.
Ah, sasa sikiliza mwanangu, nilikuwa nakutania tu. Mimi nilikuwa najua unakaza ngangali. Kumbe ashura tu mzee.
Shosti, Tunacheza mchezo gani?
Abe?
Wa makofi ama?
Hi, wewe nawe. Wewe si watoto au? Sasa mchezo wa last card, si unaujua?
Ya. Changa.
We dada, mbona unatazama hivyo? Kuna tatizo?
Wewe mbona tutazama vile we dada? Mtoto mbia bwana wake wewe.
He, wewe unanichukulia mara sana. Mi dada yule simjui.
Sasa mbona tutazama vile?
Sijui, labda ana matatizo yake tu.
Sawa, achana naye, tuendelee kucheza.
Eh, shoga yangu, mbona kama mimi umeniacha kadi mbaya sana?
Eh, kadi mbaya kivipi?
Oh, mimi sijauelewa mchezo.
Kwa nini?
Hapana, naomba turudie mchezo, sijaelewa.
Hapana.
Kweli turudie.
Eh, wewe naye uchui maneno bana. Nimeshakuchoka.
Ash! La mwewe, hivi unahisi kwamba ungeweza kunikimbia? Mimi ni mkulungwa my brother. Sijaanza leo hizi kazi. Maisha yangu nimetafuta kwa muda mrefu sana. Niliamua kukupa kazi kama kijana ambaye unajitafuta ili na wewe pia uweze kutengeneza heshima, lakini ukaona fucking. Sasa kuna mambo mawili inatakiwa uyafanye. Inatakiwa unikabidhi pesa yangu taslim ambayo tumekubaliana mimi na wewe, lakini kama ukishindwa kunikabidhi pesa yangu taslim ambayo tumekubaliana, basi unipatie mzigo wangu. Lakini kama utashindwa hayo yote mawili, sichekeshi brother, itakuondoa na familia yako itanilaumu.
Kulu mbuzi kambao, kila mbuzi atakula urefu wa kamba yake. Wewe fanya chochote, alafu heshima ya mtungi kata, kikombe uchafua maji tu, na ubaya wa jini makata akipanda nahitaji mbuzi. Naweza nikakufanya kitu kibaya sasa hivi.
Wow. Sikujua kama wewe ni mwongeaji mzuri sana, unachamba sana, unazungumza vizuri. Napenda watu kama nyinyi kwa sababu mna faida kubwa sana. Sasa basi, huruma sio malezi, lakini jasho la mtu huwa halipotei, labda akiamua mwenyewe. Mimi sijaamua jasho langu lipotee kwa sababu pesa yangu nimetafuta kwa ghadhabu. Siwezi kukupa siri jasho langu nimelipoteza kwa sababu gani mpaka nimepata pesa. Hivyo basi, sihitaji uitazame sura yangu ya pili, kwa sababu nikikasirika waga nakuwa mbogo nakuwa chatu nakuwa kenge. Usione sura yangu ya pili, nikibadilika natisha sana brother. Lego mami.
Napenda sana maisha yangu kuliko hivyo unavyofikiria Sharon. Nusu ya kifo kwa ajili yako. Naomba ukaa mbali na mimi. Nadhani unanielewa ninachokisema.
Unadhani itakuwa rahisi kukaa mbali na wewe? Siwezi kufanya hivyo hata kidogo. Nakupenda, nakupenda sana.
Sharon, nimenusurika kifo kwa ajili yako. Ninapenda sana maisha yangu. Naomba kaa mbali na mimi, na mimi nitakaa mbali na wewe.
Boris, no, usinifanyie hivyo. Nakupenda mwenzako. Nitafanya chochote kwa ajili yako. Usiniache. Boris.
Tulikupa siku ngapi?
Siku mbili.
Na leo siku ya ngapi?
Siku ya tatu.
Kwa hiyo madharau sio? Umepuuzia, yani umechukulia baridi.
Vipi kaka? Utatumia hii?
Natumia. Vipi mdogo wangu? Niendelee kutumia hii sigara?
Ni ya kwako wewe. Tumia unavyoweza.
Tunakupa siku moja tu. Tunamhitaji Boris hapa. Mpumbavu wewe. Toka!
Baza, mimi kuna watu wananisumbua. Kila nikikutana nao wananipa mateso. Na lengo kubwa wanataka nini kukamatishe kwao. Na mimi siwezi kukamatisha wewe kwa sababu nishakula hela wewe Shani.
Shani?
Shani ndio, kwani wewe Shani umjui? Shani ndio mtu aliyenipa kazi ya kufungua wewe. Nilichokuwa nakuomba basi, wewe chukua mizigo yako, hama hili eneo. Na mimi najiandaa kutoka niende nyumbani kwetu mkoani kwa sababu naona kitakachokuja kunikuta jamaa ataniumiza.
Mimi niseme asante sana. Na nitafanya hiko ambacho ulichoniambia. Nashukuru sana.
Fanya hivyo brother. Nishukuru baadaye.
Usiku wanalia, mitaa kimya, moto wa chuki unawaka chini ya mbingu. Nilipigana vita bila silaha, lakini moyo wangu ulikufa kwako.
Karibuni.
Shikamoo mama.
Marhaba.
Tumemkuta Shani.
Shani hayupo. Kwani kule kwake mlienda?
Tumekwenda lakini hatukumkuta. Na ndio maana tumekuja kumuulizia hapa.
Sauti yake inaonyesha kabisa hapa Shani hayupo. Lakini Alikuwepo hapa Somda, si ndio?
Alikuwepo.
Kwa hiyo mdogo wangu, unataka kuniambia kwamba huyu ni yule mnyonge aliyevuja jasho la ziada alafu akanyimwa faida?
Inawezekana kani yeye, lakini hatupaswi kumgusa kwa sababu ili swala limuhusu.
Asante mama.
Sawa.
Akija tena hapa Shani, mwambie kuna watu walikuja.
Ah, sawa.
Hivi utasahau kweli mamangu?
Hapana, sisahau.
Najua hauwezi kusahau.
Kweli kweli. Hapa pana kitu hapa.
Siku zote la uchungu huwa halisahauliki. Laiti kama ungejua uchungu ninaosikia ndani ya moyo wangu, usingejaribu hata siku moja kusimama na huyu kinyago. Sasa leo nataka nikuonyeshe mimi kwamba jinsi gani nina uchungu juu ya hili.
Kaka, sigara leo zimeisha, ila na kisu kidogo tu.
Kitanisaidia. Leo nataka nikuonyeshe kwamba jinsi gani nina uchungu juu ya hili. Namtoa utumbo mbele ya macho yako huyu mpumbavu.
La mwewe, kabla hujamuua Boris, niue mimi. Ni mara ngapi nimekuambia sikupendi na wala sina hisia na wewe? Kwani unalazimisha mambo? Okay, basi niue mimi moyo wako uridhike. Niue mimi moyo wako uridhike.
Kaka, tuna muda mwingi sana. Tumwache. Tutamtafuta kwa wakati mwingine.
Boris, kwa nini uliamua kuondoka bila kuaga? Na isitoshe hata shangazi pia hujamuaga. Unaondokaje kama hivyo sasa? Au mimi nimefanya makosa kukuleta pale? Shangazi mimi atanionaje sasa? Unaondoka kama mwizi au umeiba pale wewe?
Hamna Shani, hujafanya makosa. Lakini nimeondoka kwa sababu ya usalama wako. Sihitaji kukuingiza kwenye matatizo kwa ajili yangu.
Sasa matatizo gani mimi utaniweka? Mimi nimeamua kukusaidia mwenyewe, wala simwogopi mtu na wala hakuna matatizo. Wewe wasiwasi wako uko wapi?
Kuna kitu pia unanificha. Natamani kufahamu Shani.
Hamna nachokuficha.
Kwa nini ulimtuma yule kijana aje kunisaidia? Lengo lako ni nini Shani?
Kwani vibaya kukusaidia?
Natamani kujua lengo lako ni nini.
Nimeshakwambia, nimekusaidia kama binadamu mwenzangu. Haya maswali yote yanatoka wapi sasa? Hauniamini na mimi?
Nakuamini.
Sasa hayo maswali yanatoka wapi na kama unaniamini?
Sofia! Sofia!
Abe dada.
Njoo mara moja.
Aya. Abe dada. Kaka, shikamoo.
Ah, marahaba, jambo.
Sofia, mwandalie kaka chakula.
Hapana dada. Mimi nimeshiba, huko nilipotoka nimekula. Kweli?
Hujaacha tu tabia yako.
Hamna sister, mimi kweli nimeshiba. Ah, labda tu niletee maji ya baridi.
Mletee maji.
Sawa dada.
Sasa. Ah, niambie mdogo wangu. Umekuwa mvivu sana kunitembelea tangu nimeolewa. Shida nini?
Oh. Asante, mtoto mzuri eh? Sister, mimi sio kwamba sitaki kukutembelea. Cha kwanza, masuala tu ya maisha. Kwa kuna muda nakosa hata ule muda wa kuja kutembelea. Lakini kingine nacho, shemeji ni Mswahili sana. Unajua mimi ninapokujaga hapa, yeye sijui nini anahisi. Kuna muda hata namsalimia, hata anaitika yani vile kama hataki. Kwa hiyo hali mimi huwa siipendi. Na ndio maana mimi sipendi kuja kuja hapa.
Mdogo wangu, naomba acha kumfikiria hivyo shemeji yako. Alafu kingine, yule mimi ni mume wangu, alafu wewe pia ni mdogo wangu. Na wewe pia una jukumu la kuja hapa.
Dada, kuna muda naamua kujitenga pembeni tu, lengo kuepusha msongamano.
Lakini nimeamua kuishi maisha yangu sasa hivi. Natamani ukae mbali na mimi.
Kwa hiyo utarudi tena kwa shangazi? Wewe si ndio ulionifuata na kuniambia unahitaji msaada kwangu? Sitoacha kukusaidia. Wewe unataka ama hutaki. Ina maana yule mpuuzi kamwambia ukweli.
Jiulize, mbona kabla hujaolewa nilikuwa nakuja?
Sasa hapa ni mama mmoja na kwangu hufiki. Je, tulikuwa tofauti, tunashare baba. Ehe, hebu niambie kwanza. Umeacha ukorofi?
Sister bwana, mimi sasa hivi nimekuwa bwana. Mimi nimeachana na masuala yote ya ukorofi.
Kweli?
Kweli. Sasa hivi naangalia masuala mengine tu ya maisha. Yeah. Lakini sister, unajua mimi sivumilii ngumi. Yaani kama mtu akijichanganya wewe unaelewa.
Umeacha kucheza kamari?
Kamari nimeacha, mbona muda tu.
Natamani hivyo mdogo wangu. Haya unaoniambia natamani yawe hivyo hivyo kwamba uchezi kamari, upigani, umekuwa uko safi.
Sawa.
Sawa mdogo wangu, tutaelewana.
Silent love in the shadows we survive.
Nilikuamini na ndio maana nikakupa ile kazi. Ah, ilikuwaje mpaka kumfuata bosi na kumwambia?
Nisikilize sister, ulinipa kazi na mimi jukumu langu nishamaliza. Kwa hiyo sasa iliyobakia ni jukumu langu.
Hivyo unajielewa kweli?
Mimi nimefanya hivyo kwa ajili ya kumsaidia yeye na kujisaidia mimi, kwa sababu wale watu kila nikikutana nao wala wanichome sigara wala nipige mingumi. Kwa sasa mimi nikaona nimwambie aondoke eneo hili ili iwe salama kwake.
Mimi na wewe tulikubaliana usimwambie kitu chochote bosi. Ah, kimekuwasha nini mpaka umefuata kumwambia?
Na kwa mimi naona mimi nimemsaidia, maana mwenyewe na mpango wa kuondoka.
Haya sasa umeenda kumwambia, umepata kitu gani? Yaani unajua unanichanganya. Kwa hiyo wewe hivi ndo yaani unavyokuwa ukigua kazi. Yaani unagua kazi vizuri, unaambiwa kabisa usimwambie mtu yoyote. Kwa hiyo ukimaliza kazi unaenda kumwambia yule mtu, si ndio? Hivi siku nyingine mimi nitapata hamasa kukugea wewe kazi?
Kuniamini kutokuniamini au yote ni sawa. Kikubwa zaidi mimi kutengeneza amani iliyopotea. Si tumeelewana?
Yaani usitegemee kupata kazi kwangu. Yaani mimi na wewe tumemalizana. Siku nyingine sitokuja kukugea kazi yangu na sitokuamini.
Usiku wanalia mita kimya, moto wa chuki unawaka chini ya mbingu. Nilipigana vita bila silaha, lakini moyo wangu ulikufa kwako. Macho yako yalikuwa mwanga wangu kwenye damu na maumivu ya dunia.
Mr. Kido, mimi nahisi ude kuna mtu anamsaidia. Nahisi kabisa kwamba kuna mtu anamfanyia backup. Haiwezekani. Kila mpango unaopanga na fail. Wewe unahisi kuna nini?
Mimi nahisi hatari kubwa sana mbeleni, kama tulipuuzia lile jambo. Nilichogundua adui yetu ni mtu ambaye hatufahamu fika, kwa sababu haiwezekani mpango tu upange siku nyingi alafu uje utoweke tu kirahisi rahisi. Je, alitumia muda mwingi kama sisi kufikiria kupanga ule mpango mpaka aje akautegua kirahisi namna hii? Huyu mtu tumchukulie hatua za kutosha, la sivyo atatupoteza.
Basi sawa, mimi na wewe leo tunabidi liwe moja na tuwe makini sana kwenye hili.
Mimi nafikiri kila kitu kitakuwa sawa. Yaani wewe uzuri sababu unaniamini.
Shani mwanangu, mimi kuna jambo ambalo silielewi, kwa naomba unisaidie kunijibu. Hivi kuna vijana walikuja hapa, walikuwa wanakuulizia wewe, lakini wale vijana ninavyoangalia sio watu wazuri. Sasa sijui kuna nini kinaendelea kati yenu au kuna biashara gani inayoendelea.
Shangazi, mimi nakwambia ukweli, wale watu waliokuja hapa ni marafiki zangu, lakini wale wamekosana kidogo na bosi na walimteka na walikuwa wanataka kumfanyia kitu kibaya. Kwa hiyo mimi niliamua kumsaidia bosi kutoka kwao.
Sasa iweje wewe uingilie mambo kama hayo? Na kwa nini ufanye hivyo?
Shangazi, nampenda bosi.
Mimi nafikiri lengo lake lilikuwa ni zuri sana, na kuna kitu nakiona ndani yake. Kikubwa ni wewe kuwa na imani naye tu, lakini ipo siku utakuja kujua anamaanisha nini, kwa sababu Waswahili wanasema mgagana upwa hali wali mkavu. Sasa yeye anajiandaa kula wali wenye nyama nyingi kwenye sahani.
Unamaanisha nini kuongea hivyo Kido?
Ana imani kubwa sana na wewe.
Sawa, mimi nitajitahidi kuwa naye karibu sana na kutambua uwepo wake ndani yangu na kujua lengo lake kubwa ni nini.
Na kingine, Jitengeneze kuwa wewe. Maadui ni wengi. Kwa hiyo ukishakuwa wewe kila kitu kitakuwa sawa. Na usijaribu kabisa kumpa adui nafasi, kwa sababu utapoteza kila kitu.
Sawa, nashukuru kwa ushauri wako.
Kuwa naye karibu. Nafikiri ana kitu kikubwa ndani yake. Ila tu muda ukifika na wakati kila kitu kitadhihirika juu yenu. Haya, wacha mimi nikutakie siku njema. Nilikuwa naelekea kwenye mizunguko yangu hivi.
Sawa ndugu yangu Kido.
Unampenda?
Mm.
Na yeye anafahamu kama unampenda?
Sija kumwambia.
Ah, basi sawa, ila mwanangu kuwa makini sana. Maana wale vijana nilivyowaona, yaani wale sio watu wazuri kabisa. Sio watu wazuri kabisa. Yaani kuwa makini, kuwa makini sana.
Sawa shangazi, nikuondoe shaka tu. Hawatakuja tena hapa. Kuwa na amani.
Basi na iwe hivyo. Sawa, mimi basi ngoja nikuache kidogo. Utafanya fanya hapo maarifa, chambua chambua mchele utapika, mimi natoka kidogo. Ila sichelewi, narudi muda si mrefu.
Kweli naamini wale marafiki waliopendana sana na kuaminiana kwenye kila jambo ndio maadui zikitimia.
Pole kwa kuchelewa kujua. Nachokuomba la mwewe, kuanzia leo kaa mbali na maisha yangu na ya yule kijana.
Mimi nataka kujua hivi, kwa nini unamkingia sana kifua? Anakusaidia nini yule? Wewe unamjua yule?
Kumfahamu ama kuto kumfahamu haikuhusu, ila nachokuomba tu kaa mbali naye, nampenda.
Oh, unazungumzia mahusiano, yaani nguvu ya mapenzi
Jibu hilo.
ndio imesababisha wewe unisaliti mimi, si ndio?
Na kama hutoelewa, niko tayari kufanya kitu chochote kwa ajili yake. Sitojali mimi na wewe tumejuana kwa muda gani, nitakupeleka polisi la mwewe. Nachokuomba tu kaa mbali naye. Sitarudia tena kusema haya maneno. Nadhani umenielewa.
Unanitisha.
Labda kama unaona hivyo, kila mimi sikutishi, bali nakwambia ukweli.
Shani, nilikuamini sana na ndio maana nilikushirikisha katika jambo langu, lakini kwa sababu ya nguvu tu ya mapenzi umeamua kunisaliti.
Haina shida, tutafika tu.
Usiku wanalia mita kimya, moto wa chuki unawaka chini ya mbingu. Nilipigana vita bila silaha, lakini moyo wangu ulikufa kwako. Macho yako yalikuwa mwanga wangu kwenye damu na maumivu ya dunia. Kila
Sharon, kwa nini ulikuwa upo tayari kufa kwa ajili ya maisha yangu?
Nafanya yote kwa sababu nakupenda, na siku zote mtu anayependa huwa hasikii wala haoni.
Ndio hali nilikopo nao mimi kwa sasa. Nakupenda, ndio maana nafanya kila kitu.
Upo tayari kufa kwa ajili yangu?
Yeah, ikiwezekana niko tayari kwa chochote.
Nashukuru kusikia hivyo. Nafarijika kusikia maneno yako mazuri unaonifariji.
Na mwewe, nimeshakwambia mimi sikutaki wala sikupendi. Kwa nini unanifuatilia? Kwa nini unaning'ang'ania? Kwani wanawake hamna wengine ama nipo peke yangu tu? Sitaki wala mimi sikupendi. Ishi maisha yako. Babe, kama nilivyokuambia, nakupenda na nitafanya chochote kwa ajili yako.
In silence.
Sawa.
Shikamoo mama.
Kuwa na wewe pate yako kama mimi. Kichokuleta kwenye mji wangu kitu gani?
Mama, mimi nimemfuata Sharon na wala sijaja kiubaya.
Sharon. Wewe Sharon ni mtoto wako? Wewe ni babake, ni mjombake, ni kakake. Wewe ni nani yake?
Silent love.
Lakini mama, mimi ni mkweo.
Mimi sina mtoto takataka kama wewe. Watoto wangu wote wanajulikana. Sio mpumbavu kama wewe shetani. Eti mimi mkwe wako, wewe unaweza kuwa na kuwa na mkwe kama mimi? Wewe sawa sawa na takataka zinaoishi majalalani.
Mimi takataka?
Wewe hapa kumbe nani?
Mimi takataka?
Wewe unasemaje? Unataka nini kwenye mji wangu? Yaani upo kwenye maya yangu, afu wajifanya mbabe, afu unataka umuoe binti yangu. Wewe una kichaa nini? Mwanangu atolewa kwa wanaume wenye akili timamu, sio mpumbavu kama wewe, shetani wewe. Hivi wewe unataka kunipiga mimi mkwe wako, alafu unajiita utakuoa mwanangu. Kweli? Una hadhi wewe ni mkwe wewe, yani wewe, mimi ni mkwe wako?
Kaka, kujenga na kubomoa bora nini?
Bora kujenga.
Sawa. Hapa tunajenga. Mamkwe, jiandae. Hivi karibuni tutaleta posa.
Hapa kuna kujenga wala kubomoa.
Jeuri.
Yaani ninavyomjua Sharon, angekuwepo hapa, anavyomchukia huyu mpumbavu, sijui ingekuwaje. Nadhani angemwagia maji yote ingemwishia mwilini. Ametamba sana, lakini arudie tena wakati mwingine.
Shani, kwani usimwambie ukweli eh?
Shangazi, sijui kama atanielewa. Nahisi moyo wake kuna sehemu yupo, maana nimemshuhudia kwa macho yangu mawili, yupo na mwanamke na nahisi hapo kwenye mahusiano.
Hapana Shani, wewe usiache kumpa hisia zako. Yaani funguka, mwambie ukweli wa hisia zako mwanangu. Utajitesa hivyo mpaka lini eh? Hivi unafikiri kuna mkate mgumu mbele ya chai kweli? Shani, unajua wewe ni msichana jasiri sana, hmm? Mimi naamini unaweza. Wewe funguka, mwambie ukweli. Unajua sasa hivi mambo yamebadilika, ingawa sio tamaduni zetu, lakini una haki ya kufunguka na kumwambia ukweli wa hisia zako. Hauna haja ya kujitesa eh? Mwambie ukweli mwanangu.
Sawa shangazi.
Mimi nakuamini bwana mwanangu, usijitese, mwambie ukweli. Sawa mwanangu?
Nitajitahidi.
Sharon.
Nini?
Sharon, mbona sikuelewi mpenzi wangu?
Nikuelewe vipi? Nikuelewe kwa kipi boys?
Mbona nihukumu kwenye kosa ambalo sijalifanya?
Unaweka sio kosa lako.
Sasa nitamzuia mtu kunitazama jamani?
Kosa sio kukuzuia, ni kwamba nyie mnajuana.
Mimi simfahamu Sharon. Hebu nielewe basi mpenzi wangu.
Boys, kukupenda kwangu usifanye basi kuniumiza.
Mimi nakupenda. Na nishaahidi kwamba sitakuumiza. Naelewa.
Nakuamini na ndio maana nimekutafuta kwa mara ya pili, japo mara ya kwanza kidogo ulikuwa unataka kuniangusha. Kuna kazi nataka nikugee.
Ah, mimi kama ni kazi ya kuwafuatilia jamaa nishaacha mama.
Wala sio kazi ya kufuatilia wale jamaa, na wala haihusiani na wao.
Kazi gani?
Swali zuri.
Kuna mdada yupo sana karibu na Boris, nataka umfuatilie na uniambie una mahusiano gani.
Hela unayo?
Wewe unataka shilingi ngapi?
Nataka 500,000.
Kazi ya mwanzo kubwa kuliko hii. Na sikukugea hiyo 500,000. Sembuse hii kazi ndogo nikugea 500,000. Nitakugea 150,000.
Basi poa, kazi nianze lini?
Sio mwanzo lini. Kuanzia sasa ushaanza hiyo kazi. Unaweza ukaenda.
Nahisi kama tunatembea umbali mrefu sana, lakini hatufiki. Kwa maana kila plani zetu tunazozipanga zinaishia kati, tunafeli.
Lakini tunatakiwa tujitambue sisi ni watu aina gani. Sisi sio watu wa kushindwa kabisa. Kwa nini tunashindwa?
Una la ziada?
Mlango uliojifunga na funguo yake ikawa haionekani, huo mlango unatakiwa kuvunjwa.
Unamaanisha nini?
Inatakiwa tumteke mama yake na Sharon. Hapo lazima Sharon akubali. Jiandae kuwa bwana harusi mtarajiwa.
Mama, hivi unajua Lamoi ananisumbua sana, alafu mimi simpendi. Yeye ananisumbua kiasi kwamba ni ananikera mpaka hata nikimuona nikutana naye yaani najisikia vibaya, nitamani hata nimuone.
Huyo Lamoi unamuongelea wewe hapa, alikuja alianzisha timbwili na yule chizi mwenzie yule, akirudia tena wakati mwingine polisi kuna muhusu. Hivyo basi kuwa naye makini sana yule kijana, sio mtu mzuri kwako, hata kwangu pia.
Ndio hivyo mama, yaani mimi nazidi kuwa naye makini. Alafu unajua nini, mimi nampenda sana Boris, yaani nipo radhi kufanya chochote kwa ajili ya Boris, yaani nampenda kuliko kitu chochote.
Kweli?
Ndiyo.
Sawa, unachokipenda wewe na mimi nakipenda, ila tu usivuke mipaka na wala usiniletee kitu ambacho kibovu mimi nikakipokea. Kwa hapo nitakupinga, nitakuwa siko pamoja na wewe.
Sawa mama, mimi ninavyoongea namaanisha, yaani kama unavyojua kutoka yeye tu anafuata Boris, nampenda kama yeye.
Sawa, mimi sina maneno, mimi nakusikiliza wewe tu binti yangu, unachokisema ambaye kinachukua kizuri, basi na mimi sawa, sina pingamizi kwako. Sawa. Hata mimi nimeliona la mwanangu kijana Boris ni mtu mwema sana, tena ni mtaratibu, pole, mtoto wa watu maskini, wazazi wake maskini wamemzaa vizuri, tofauti na yule kichaa anaobwatuka watu kama mbwa ambaye sio kwa kwao. Hivyo basi nahitaji usimfanyie ujeuri, umsikilize kile anachokwambia, na mambo ya ambayo ya kijingajinga huwa sitaki. Sasa hivi wewe ni mchumba wa mtu, kwa makini. Halo, mimi bado nipo nyumbani eh. Vipi wafika? Ah, mwalimu naye anachelewa mpaka saa hizi. Ah, basi sawa, nakuja. Haya.
Silent Siku wanalia mita kimya, moto wa chuki unawaka chini ya mbingu. Nilipigana vita bila silaha.
Baba, karibu twende ndani.
Asante mamangu, kuna sehemu nilikuwa nimeelekea nikaona nipite tu kwa ajili ya kukusikiliza. Kwa hata hapa tunaweza tukazungumza mama.
Jua kali hili tusimame hapa
Hamna shida, kwanza shikamoo.
baba. Basi sawa, kama mwenyewe mzazi umeridhia, haina shida. Boris, lengo la kukuita hapa sina mengi sana, ila kuhusu mwenzio, nachokihitaji mimi uwe msimamizi wa mwanangu na umlinde. Akifanya kibaya wewe yani wewe unaweza ukakataza kile kibaya, na akifanya kizuri basi unaweza ukamsupport kile kizuri. Nachohitaji mimi mpendane kwa dhati na muelewane. Migogoro ipo ndani ya nyumba, hata vikombe vyenyewe tu vinagongana, sembuse binadamu. Kwa hiyo kila mmoja na madhaifu yake, hata mtoto wangu pia na madhaifu yake, wewe una madhaifu. Kila mmoja Mwenyezi Mungu ameumba, hebu mvumilie. Kikubwa wewe uwe mlinzi wa yule, nahitaji muoane tena. Ingekuwa imani yangu ungefunga ndoa hata hivi karibuni.
Sawa mama. Kuhusu ndoa, kila kitu kina utaratibu wake. Mimi niseme tu kwamba tutafuata utaratibu wake, kwa sababu mimi na Sharon tunapendana, Sharon ananipenda na mimi nampenda. Kwa hiyo nitafanya utaratibu huo na kila kitu kitakaa sawa. Kwa hiyo ndio tu wasiwasi mamangu.
Yaani ukipenda huko ah, huyo Sharon akikaa polisi polisi polisi, mpaka hata yeye mwenyewe nasikia raha, sio yule shetani yule asiofunzwa na wazazi wake. Hivyo basi, Boris, nikusihi sana mwanangu, naomba mpende mwanangu kwa dhati kabisa kwenye moyo wako.
Kuhusu kumlinda nitamlinda kwa sababu ukimpenda mtu lazima uhakikishe usalama wake. Kwa hiyo mimi nikuondoe tu wasiwasi mamangu. Nitamlinda na kumfanya awe na furaha muda wote. Hilo kwangu ondoa wasiwasi. Ah, mimi bwana nilikuwa nimeona nipite hapa nikuone, nikusalimie. Na kuna sehemu nilikuwa naelekea kwenye mahangaiko yetu.
Baba, hata maji ya kunywa.
Hapa mimi ni nyumbani mama. Siku nyingine nitakuja.
Ah, basi mimi mwenyewe kuna sehemu nilikuwa naelekea. Si unajua sisi wanawake tuna mambo mengi kama unga ngano, kila kukicha pilika pilika. Basi wewe tufuatane.
Sha, mbona unalia?
Hapana Boris, wala sielewi.
Uko sawa kweli?
Niko sawa. Boris, kwani hujui nalia kwa ajili gani? Sasa hivi umekuwa busy sana. Isitoshe na wewe unataka kunisalimia.
Sha. Nataka nikusalimie, naona kabisa. Ulikuwa unaonekana unahitaji kabisa salamu yangu.
Boris, hali yangu naeleza kila kitu. Sasa hivi yani umekuwa busy sana. Yaani huna muda na mimi hata kidogo.
Mimi nakufahamu. Na kama kuhusu kujali, mbona mimi nakujali? Nimefanya hivi kwa sababu sihitaji nikuone unaingia kwenye matatizo.
Boris, mpaka nakusaidia, nimejiandaa kukabiliana na hayo matatizo. Ama kuna lingine?
Vipi? Leo utatumia tena sigara?
Nitaitumia. Dogo, ni msanii gani?
Sina uhakika sana, lakini hisia zangu zinaniambia huyo msanii anatokea kusini.
Mama mkwe, mambo mawili: nimuoe mwanao, unipe ruksa, au
Kabla hujachagua unapaswa kufikiria kwanza.
Silent love.